Sasa kama nimeongea mimi alafu kesho shehe kachukuliwa nyumbani kwake, watu wamekuja na Noa, wameondoka naye, kaokotwa amekufa baada ya masaa mawili matatu, nani anayefuata baadaye? Na kwa sababu hiyo mpaka terminology imezaliwa. Nikasikia terminology inaitwa Gwajimanization. Tumepata neno mpya kwenye ulimwengu wa kisiasa linaitwa Gwajimanization. Sasa nilipoona Gwajimanization nikataka sasa niitafasiri Gwajimanization maana yake nini. Gwajimanization au Gwajimanizing ni ujasiri usioteteleka wa kusema kweli, ni dhamiri thabiti ya kutetea maslahi ya taifa kuliko maslahi binafsi. Na kama hii ndiyo maana ya Gwajimanization, basi naipokea kwa mikono ya shukrani, na ningependa kila mtu awe Gwajimanized.